Bana, vipi ndugu yangu?
Shwari, niambie.
Mambo mazuri kama kawaida.
Fresh kwema. Alhamdulillah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
E bana, mimi kwa majina naitwa Mau Mandia, ni makamu wa rais wa kamati ya Roho Mbaya, au unaweza tukasema makamu mwenyekiti wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club.
Bana, kamati ya roho mbaya wewe uko kwenye ngazi ya juu kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Hivi kamati ya roho mbaya mtu akiniuliza, yani nikakutana na mtu akaniuliza, hivi wewe unasikiaga kamati ya roho mbaya majukumu yake ni yapi, namjibu nini?
Majukumu yake ni moja tu, kwa sababu tunaamini sapoti yetu juu ya kuihanikiza timu yetu kupata matokeo ndo nafasi tuliokuwepo nayo. Ukiacha viongozi na wachezaji, manake wanachama tuliokuwepo hai tunapaswa kutumia nafasi yetu kuweza kufanya kile ambacho kinachohitajika kwa wakati huo. Kwa hiyo tunapoongelea kamati ya Roho Mbaya tume keep zaidi kwenye kuhakikisha nafasi yetu tunaitumia ipasavyo. Na miongoni mwa nafasi ambazo tulizokuwepo nazo ni kama hivi kuja kuisupport timu huku na nyanja nyingine ndogo ndogo ambazo tunaamini ziko ndani ya uwezo wetu, basi tunahakikisha matokeo yanapatikana chanya.
Kwenye kuisapoti timu ndio lazima muweke neno roho mbaya?
Ya chochote ambacho wewe kwako kina maslahi kwa mwenzio lazima kina mauzi. Kwa hiyo kwa nafasi yetu tunaamini.
Unawafanyia roho mbaya.
Yani wewe hakuna chochote ambacho utakachokifanya chenye mafanikio katika maisha yako kama hujamkera mtu mwingine. Kwa hiyo tumetumia hilo jina katika kuamini hata nafasi yetu sisi itakuwa ni sehemu ya changamoto kwa watu wengine, kwa sababu matokeo ya uwanjani, hakuna matokeo ambayo yanaumiza kama matokeo ya kufungwa. Na sisi ndio kitu ambacho tunapigana nacho vita. Ina maana timu yetu tunachotaka ni ishinde. Unapopata matokeo ya kushinda, manake lazima itakuwa ni roho mbaya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa nafasi yetu tumetoa hilo jina, lakini lina maana kubwa tofauti zaidi ya hicho ambacho nilichokuelezea.
Kwa tayari mshafanya roho mbaya Tanga hapa?
Nafikiri nimeshakupa maelezo kuona kwamba kwa nafasi yetu tayari tumeshafanya kile ambacho tunaamini kinaweza kikatoa matokeo chanya kwa Simba yetu, na ndio maana tupo.
Kwa mnasubiri dakika 90 na kwenda kudhihirisha mlichokifanya.
Inshallah panapo ni swala la muda tu, swala la muda. Na imani timu iko vizuri, technical iko vizuri na sisi tuko vizuri, basi na imani kwa ushirikiano huo tutapata matokeo chanya.
Unaionaje mechi yenyewe kwanza kwa ujumla wake mbele ya Coastal Union?
Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu unajaribu kuangalia aina ya matokeo ambayo Coast yuko nayo mpaka kuelekea mechi hii, na ukizingatia yuko nyumbani, lakini tunawahakikishia Watanzania na wanasimba wote kwa mjumla na wale ambao wanapenda mpira kuona kwamba hatutorudi nyuma mpaka tuhakikishe kuona kwamba matokeo tunapata yaliyokuwepo yanastahiki, kwa sababu Simba tumejipanga. Tunajua kuna changamoto nyingi hapa zinafanyika, na ukitaka kuamini unaona kuna baadhi ya vitu tayari vimeshakuwa vinaendelea hapo, lakini havi make sense kwetu.
Gani tena hivyo ndugu yangu?
Havi make sense kwetu sisi. Umeona, havi make sense kwetu sisi kwa sababu hatujaanza leo kucheza mpira wa Tanzania.
Kama nataka kuwatoa mchezoni.
No, Simba ni jidude kubwa hivi. Yani Simba ni jedwali kubwa sana ambalo ndani yake lina kila aina ya package. Kwa hiyo hichi kinachofanyika ni kama utoto tu, sisi tunaweza kusema hivyo, lakini mpira unachezwa uwanjani. Mpira hauchezwi hapa kwenye lami hapa. Mpira unachezwa uwanjani. Atakayekuwa amejiandaa vizuri na akazichenga karata zake pasavyo atapata matokeo.
Bwana, kila la heri wanangu.
Shukrani sana.